Nataka kutembea na Mungu, zingatia mambo yafuatayo. Namba moja, andika kama unaandika. Kwa kufata maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika neno lake. Fuata maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika Biblia na waliotutangulia katika imani. Hey. Msikilize huku na uangalie huku. Ukitaka kutembea na Mungu katika maisha yako, zingatia kufuata maneno ya Mungu yaliyoandikwa katika neno lake Mungu na wale waliotutangulia katika imani. Usifuate mambo yako. Ikiwa ungetaka kutembea na Mungu katika maisha yako, lifuate neno la Mungu. Kuna watu walitutangulia katika imani, Bwana akawatokea, akawaelekeza kwa njia ya Roho Mtakatifu, wakatuandikia mambo fulani. Mfano, waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19. Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19.
Nisome. Mstari ngapi?
Mstari wa 17 hadi 19.
Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, kumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba walimwambia kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotovu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho.
Ndio. Amen. Haleluya. Hao walioandika walitutangulia. Yuda alikuwa ni mmoja wa mitume wa Kristo, ndugu yake kabisa. Akasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na watu wenye kudhihaki, watu wasio na roho, watu ambao wanaleta matengano kati yenu. Anakuta kanisa liko vizuri kama hili, anaanza kuingiza maneno. Unajua mchungaji, unajua si fulani, unajua, mwisho unakuta kanisa limeharibika. Au watu wa aina hiyo alisema watakuwepo katika nyakati za nini? Za mwisho. Sasa tukitaka kushinda tutembee na Mungu, tusome haya maneno walioyaandika, tufuate. Tukimwona mtu wa namna hiyo tujitenge naye, tumkatalie, haiwezekani kutuharibia kanisa la Mungu. Haleluya. Anasema mkifanya hivyo, wewe samani mtulia. Mkifanya hivyo mtaweza kutembea na Mungu. Anasema kwa kulifuata neno la Mungu ambalo wameandika waliotutangulia katika imani, kwamba kutakuwa na watu wenye matengano, watu ambao wanaleta fujo katika imani, wenye maneno, wenye kudhihaki, hilo kanisa sio zuri, hiyo huduma sio nzuri, haya mafundisho sio, vitu kama hivyo. Mkiona watu wa namna hiyo, amesema wazi, mjitenge nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utatembea na Mungu katika maisha yako ikiwa utalifuata neno la Mungu. Unataka kuoa, kuolewa, unataka kufanya maamuzi yote kwenye maisha yako, unataka hata biashara pia, lazima ufuate kanuni za kiroho za kimungu. Sio tu kuanza kufanya biashara kwa sababu watu wanafanya biashara. Kuna maneno ya Mungu kwenye Biblia ambaye ni mengi sana kuhusu biashara. Soma Biblia, fuata maneno ya Mungu. Mtu akitaka kufanya biashara anafanyaje? Sio lazima uende chuo ndio ufanye biashara. Maneno ya Mungu yako hapa. Soma Zaburi, not Zaburi, soma Mithali yote. Utakuta kuna mithali nyingi kuhusu biashara. Bwana Yesu asifiwe. Soma, alafu ukishajua kwamba Mungu anasemaje kuhusu biashara, nenda kafanye sawa na Mungu anavyosema. Fuatilia mambo ya ndoa, yameandikwa wapi? Ukishafuatilia haya mambo ya ndoa, utaona Mungu anasemaje kuhusu ndoa. Haya, watu walioolewa, wameshaoa na kuolewa, wanaishije kwenye ndoa? Imeandikwa. Watu ambao ni wazee katika kanisa la Mungu, wenye umri mkubwa kama ile mama kule, wanaishije kanisani na watakatifu? Haya, ukiangalia vijana, ameandika mambo kuhusu vijana. Ukilifuata neno la Mungu, utatembea na Mungu katika siku za maisha yako yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point ya kushika sana. Namba ya pili, andika namba mbili au namba ya pili katika kutembea na Mungu, kuzingatia mambo yafuatayo. Kuilinda imani takatifu tuliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kuilinda imani takatifu tuliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Unajua imani lazima ilindwe, sio kwamba ukipokea imani umemaliza safari. Hakikisha unailinda imani uliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Narudia. Kuilinda imani takatifu tuliyopokea kwa Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Kuilinda imani. Imani tuliyopokea hatukupokea kwa mtu. Haleluya. Tulipokea kwa Yesu mwenyewe. Amen. Tulipokea kwa Kristo mwenyewe. Basi kama tulipokea kwa Kristo mwenyewe, tunahitaji kuilinda. Hawezi kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, alafu hauwezi kuilinda imani yako. Lazima uilinde.
Amen. Lazima uilinde. Huwezi kusema nimeshaokoka basi mimi nitaenda mbinguni hakuna shida. Ilinda imani ulionayo. Kuna watu wameokoka lakini baada ya muda walipoteza imani kwa sababu hawakujua kuna kuilinda nini? Imani. Amen. Ukipelekwa mahali ukaambiwa ili upate kazi toa mlungulo wa pesa, waambie sitatoa pesa, namjua Mungu aliye hai. Linda imani yako. Unaweza katoa hongo ukapata kazi lakini usione uzima wa milele. Sasa umekosea vyote viwili. Amen. Mtu akikwambia tuzini, mwambie hapana, siwezi kufanya mambo kama haya kwa sababu nimeokoka. Nailinda imani yangu. Ukizini unapoteza imani yako. Yusufu akakaribiwa na mke wa Potifa, kaambiwa lala nami kwa sababu watu wote wameondoka, bwana wangu amekabidhi hapa kila kitu. Fanya hivi, nitakuongeza hata mshahara ikiwezekana. Nitakusifu tu mbele ya Bwana, hakuna shida. Lakini Yusufu alimjua Mungu. Na yule mwanamke alihakikisha ameondoa watu wote nyumbani, ameondoa wote, akamwambia nendeni shambani msirudi sasa hivi, nendeni mjini msigeuze sasa hivi. Akafukuza kila mtu akawaweka mbali. Alafu akamwambia Yusufu, tuko peke yetu, tuzini. Yusufu akamwangalia akamwambia, siwezi kufanya jambo kama hili mbele za Mungu wangu. Ninamjua Mungu wa Israeli. Siwezi kuyafanya haya mambo ya aina. Kwanza alisema siwezi kufanya mambo ya aina hii mbele za Mungu wangu aliyeniokoa na kuniita. Kwa maana alijua namna ya kuilinda nini? Imani. Sawa sawa. Sasa usiseme tu nimeokoka, linda imani yako. Dhambi ikitokea kuondoa kwenye imani, kataa. Pesa kataa. Mali kataa. Unakuta wadada tu wajinga wajinga wa makaa kanisani humu. Eti mtu anatokea kule upagani ana pesa anasema nataka nikuoe. Alafu anakubali kuolewa kwa sababu kuna pesa. Kwani pesa zinaoa? Linda imani yako. Amen. Mbona mjasema amen dada? Yaani mimi nikusikia hapa Tarime kama unaolewa upagani na uko humu ndani. Yaani uolewe kabla, yaani utoke humu mapema. Huo ni upagani. Hauwezi kuolewa na wapagani wakati watakatifu wapo wengi tu. Unapoteza imani kwa sababu ya ndoa. Kwani ndoa nini? Semeni amen. Hata msiposema hiyo sio shida yangu. Huwezi kwenda kuchukuliwa tuna wapagani. Waliokosea kule mbele hatuna shida, lakini sasa watu hapo kanisani leo mmeokoka. Usiende kuchukuliwa na mpagani kule, hata kama ana pesa, hata kama anamiliki migodi Nyamongo. Achana na ujinga. Na watu wanakuta hata wengine hata hawana pesa, wana vitu vilaki vilaki tu, wanakudanganya eti tunaacha wokovu kwa sababu vilaki. Pumbavu wa akili. Unanielewa kweli? Hata 500,000 ni ya kuoa mtu, 500,000. Eti mimi nina mshahara wa 500,000 kila mwezi. Upumbavu tu wa kiroho. Eti nimeacha imani niolewe na tajiri mmoja hapa Tarime. Tajiri mwenyewe gari limekaa kama mkokoteni. Pumbavu wa kiroho. Eti tajiri. Ujinga tu wa duniani hapa. Haleluya. Yaani usichumbiwe na mpagani. Walokole wapo tu wazuri, wananena kwa lugha, wanamjua Mungu, wana hekima ya maisha, hata kama wana pesa nyingi. Hao ndio watu wa kuolewa nao. Nenda mtaani, usipatikane hapa ndani. Jinga huko. Kaka mmesikia nani? Dada wamejaa tu makanisani humo wameokoka, alafu mnaenda kutafuta wapagani. Na nyinyi mnanunuliwa kwa pesa pia. Ita amekwambia ana pesa nyingi kuliko walio kanisani. Pagani wewe kabisa. Unapoteza wokovu kwa sababu ya mdada fulani ambaye yuko hapa mjini eti ana pesa. Ukimwangalia mpaka unachoka. Tena nakwambia eti ni beautiful. Beautiful vitu gani? Jinga wa kiroho. Hakikisha uilinde imani. Unajua, niangalie. Umeshawahi kuchukua mayai ukaweka mfukoni tu alafu kaanza kutembea? Uko tu kwenye gari unaenda mayai mfukoni. Mnajua kubeba mayai kweli? Hebu mtu mmoja anionyeshe namna ya kubeba mayai. Unakuwa umeyashikilia, ni kitu kinaweza kuvunjika. Wanasema kwenye usafiri wa ndege fragile. Yaani huko kuna vitu vinatunzwa ambavyo vinaweza kuvunjika. Hivyo unavishikilia. Hiki ni kioo, unaenda nacho umekishika hivi. Wokovu huko hivyo, umeshika kioo kwenye gari. Wewe kwenye buti kioo. Si mnanielewa kweli? Chukua kioo weke kwenye buti, hautafika Mwanza, kimevunjika chote. Inabidi unashikilia hivi kwa sababu hiki ni kioo. Sasa wokovu uko hivyo. Wokovu unalindwa. Nawaambia ni ukweli, wokovu unalindwa. Sasa mimi nazungumza hivi wakati mwingine unajua Kama vile sijui ninachokisema, lakini unakuta kuna wadada wanawakaka mataifa huko, mnaanza kupewa vipesa, mmeshaanza kufanyiwa haka na kale, shopping ya siri siri, SMS za pesa zinaanza kuingia, imethibitishwa, imehakikishwa na kuthibitishwa, zote zinaendelea sasa hivi. Lakini hamtaki kusema kwamba mnachumbiwa na wapagani. Usituletee kesi kanisani, sisi hatujui mambo ya upagani, tumeokoka. Usipoteze imani. Kama unataka kupoteza, hama mapema, kapotezee huko mtaani, sio kutuletea mambo ya ajabu. Watu wa Mungu kanisani wameokoka wengi, unakwenda kuchukuliwa na mataifa. Au unakuta kaka tu mzuri, anajua watu hapo kanisani wengi. Eti mdada mmoja eti anafanya kazi ya NMB. NMB ndio nini? NMB ndio nini kwa Mungu sasa? Kama yeye anamiliki fedha na dhahabu, hata pesa ile, dhahabu yenyewe ile original na fedha, yeye ndio mmiliki. Unampelekea NMB afanye nini? Atakana nisaidie kwenye huduma na pesa zake. Pesa hazipeleki huduma. Kinachopeleka huduma cha kwanza ni moyo unaomjua Mungu. Tunaelewana kweli? Haleluya. Kuna mmoja ametulia anasema sasa, anasema nini? Na maana hii uilinde imani uliyokabidhiwa na Bwana. Amesema Yuda, hatukupokea imani kwa mtu, si ndio? Anasema kwa Bwana wetu Yesu mwenyewe. Ilinde hiyo imani. Eti wameniambia ili niendelee vizuri nitafute dawa fulani kutoka kwa mama kule. Mama amesema kuna dawa nzuri ya kujipaka mwilini, sijui uweje, kutoka kwa waganga huko. Alafu unapaka hiyo dawa unapoteza kiroho. Mfalme wa giza anakuteka. Ni kwa sababu hujui kuilinda imani. Wengine unaanza kuangalia movies, zinachukua ufahamu, unasoma, unashindwa kusoma neno, ukishindwa kusoma neno, unashindwa kuomba, ukishindwa kuomba, unarudi kwenye upagani moja kwa moja. Na kesi ilianza kwenye movie tu. Movie tu. Movie yenyewe. Hey, watu wanadamu. Yaani mpaka movies zenyewe unashangaa. Maji yanaruka ruka tu, sijui vitu gani hivyo, sijui nini, wanarusha sijui nini, wanapiga sijui nini. Alafu mtu amekaa tu hapo. Baada ya siku unamwambia, mbona hauombi? Ameshindwa. Mbona usome Biblia? Huwezi kuangalia movie kila siku ukasoma Biblia. Hii haiwezekani. Utashindwa tu. Hakuna mtu anasoma angalia movie akasoma Biblia. Hayupo hata mmoja. Wanateka ufahamu na fikra. Ukitaka tu kusoma hapo unasikia machozi. Ukitaka kusoma hapo unasikia umechoka. Na kinachokuchosha kwa sababu ukianza kuangalia wanamtuma tu mkuu wa giza mdogo aliyechekechea. Hajaenda primary, mkuu wa giza ambaye yuko mseme chekechea. Chekechea. Yaani hata primary hajaingia darasa la kwanza. Wanamwambia shikilia ufahamu wake. Anakupulizia hivi, anachukua kama ni chupa, anakuwa anapuliza kwenye ufahamu hivi. Ukitaka kusoma Biblia, anafuliza, anafanya, alafu unasikia kusinzia. Unafanya. Sasa anataka anapuliza. Tena unakaa. Na amevaa ligauni leusi. Huwezi kumuona kwa sababu huoni. Alafu baada ya hapo unasikia kutokusoma Biblia. Mtu akikupa simu unaweza kuchata asubuhi mpaka jioni. Pepo linaondoka linakuacha. Una chat pa. Ukisoma tu Biblia shida. Muda si mrefu utasikia kijana anazini mitaani, ameacha imani. Ni kwa sababu walianza kwenye movie, wakateka ufahamu, wakalitoa neno, wakatoa maombi, alafu mwishowe nakwambia bye bye, naenda upaganini. Haya, haya, haya. Ilinda imani marafiki. Kuna watu huwezi kukamata nao baada ya kuokoka. Unawaambia samani, tutakutana kanisani au kwa pasa tunaongea. Hapa mtaani hatukutani. Namaliza kuambia Yesu ni Bwana, imeishia hapo. Mkishikiana sana kwa muda mrefu, wanakuingizia maneno kuhusu imani, kuhusu kanisani, kuhusu watakatifu, kuhusu utumishi. Na sisi tulikuwepo kanisani, tulikuwa tunaimba. Wanakupa mpaka picha walikuwa wanapiga wakiwa kwenye kwaya. Wewe unajuaje kama kwaya zao zilikuwa za uzinzi? Ndio maana walianguka. Wajuaje? Alafu baada ya hapo unakushikana naye, mwisho wake unasikia huwezi kuendelea na Mungu, huwezi kufuata mambo ya kimungu, huwezi kwenda kanisani, hakuna maombi. Mwisho unaiacha imani. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Amen. Amen. Marafiki wabaya huharibu tabia njema. Tunaelewa vizuri? Sasa ni lazima uilinde nini? Imani. Usikae tu, linda imani yako. Na ujilinde katika mambo haya makubwa matatu katika imani. Jilinde na upendo wa fedha. Usipende fedha. Ni chanzo cha uharibifu. Haleluya. Unaandika hilo? Kama unaandika mambo matatu makubwa katika ya kujilinda nayo katika imani. Usipende fedha. Usipende fedha. Do not love money. Anasema upendo wa fedha ndicho chanzo cha maovu yote.
Ukipenda pesa kama binti, wanaume hawatakuachilia. Sawa? Muona binti mmoja kule Arusha analia sana, amefanyiwa mambo ya ajabu sana. Nikauliza, huyu ametoka wapi? Ametoka sijui mtaa wa wapi, ameenda sijui wapi, kafanyiwa mambo ya ajabu. Alafu mtu aliyemfanyia yuko hapo. Nikamwangalia kijana mmoja anatembea, utafikiri kwamba ni toroli ambalo limeinuliwa likabinuliwa kwa nyuma hivi. Si mnanielewa kweli? Sawa? Lakini ana lipochi fulani kwenye mfuko wa nyuma limejaa pesa. Na limejaa pesa, binti hajapewa yoyote, alionyesha tu 10,000 akamfuata mtu. Mjinga wa kichwani. Kwa sababu tu hajui kuilinda maisha yake, akaharibu maisha yake kwa pesa. Sasa ndivyo ilivyo. Imani unaipokea bure kwa Bwana, lakini ilinde imani. Amen. Amen. Mimi natumika na Mungu sana Tanzania, lakini sio kila mchungaji nitaambatana naye. Sina maana mbaya, unielewe. Nikishagundua mtu anatumikia nguvu za giza, anakwenda isivyo, mafundisho sio, mwelekeo sio, siwezi kuambatana naye. Naweza kuambatana na mchungaji yeyote mradi anafundisha injili ya Yesu, hana mambo mengine, hata kama hana Mungu sana, lakini anafundisha injili ya kweli, hakuna shida. Lakini nikishagundua mtu huyu anaenda katika nguvu za giza, mafundisho yake ni ya uongo, anadanganya watu na vichumvi, na vimafuta, sijui na vifuruto, sijui na vitu gani, na sijui na si biki za nabii, sijui vitu gani. Siwezi kwenda na mtu kama huyo katika safari yangu, kwa sababu nailinda imani yangu niliyopewa katika Bwana. Nailinda, siwezi kuambatana na mtu kama yule. Kwa sababu ni lazima nilinde. Siwezi kwamba nasema nimeipokea imani, sina haja ya kuangalia, nitailinda imani yangu hata ile siku ya kuondoka duniani. Kwa sababu namjua aliyeniita, alinipa imani yeye mwenyewe. Nani amenielewa? Ilinda imani. Amen. Usishawishiwe na mama yako akakwambia fanya hili dada yangu, fanya mtoto wangu, fanya hili, sio nini, najua itakuwa hivi. Na wanajua ni makosa. Unafuata njia hiyo. Ukifika tu ukishaanguka, anakuwa kwanza kucheka, anakuambia nilikuambia walokole ni waongo. Nilikuambia hawa watu hawana chochote. Na yeye amekudanganya. Shetani ni muongo sana. Atakudanganya kupitia watu. Utafanya mambo yasiyo, utaanguka. Umeiacha imani. Jilinde. Jilinde. Linda imani uliopewa na Bwana mwenyewe. Naamini aliyeokoka ameokolewa na Yesu, hakuokolewa na mtu. Kwa hivyo imani hiyo ulipokea kwa Yesu mwenyewe, sio mtu. Hata kama nilikuhubiri, ulipokea kwa Bwana mwenyewe hiyo imani. Ulimsikia Bwana, anaweza kukuokoa ukakubali. Wewe mwenyewe ukakubali kuokoka. Basi ilinde imani takatifu. Ilinde imani. Ngapi mmenielewa? Haleluya. Ilinde imani. Yes. Ilinde imani. Hivyo kuna kazi ya kulinda imani. Yuda sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 23. Yuda sura ya kwanza 20 hadi 23. Yuda sura ya kwanza 20 hadi 23.
Biblia inasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
Yes. Amen. Ndiyo.
Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Yes. Ndiyo. Mungu awabariki sana. Hebu shangilie Bwana kwa sababu ya maandiko haya. Amesema ilindeni sana imani takatifu mliopewa na Bwana. Ilindeni. Unajua kuna mtu mbaya kama mtu asiyelinda alichopewa. Afadhali kutokupokea sasa. Afadhali usiokoke sasa. Kama unaokoka alafu huwezi kulinda, hakuna haja ya kuokoka. Linda imani uliyopewa. Jilindeni sana, amesema katika hiyo imani. Jilindeni, jilindeni. Kuna kujilinda. Amen. Kuna mimi nimeshaona wazazi wanafanya makosa katika malezi. Anakuwa na mabinti. Sawa eh? Haleluya. Alafu anawafungia kwenye geti. Humo ndani. Msitoke hapa. Mkitoka nitawapiga miguu. Tumeelewana? Huko sio kulinda. Yaani mkija kutoka siku mkitoka hapa mtaona. Sasa anakosea, anasafiri anaenda Dodoma miezi mitatu. Hakufunga geti kwa kufuli, aliliacha wa.
Wazi. Anawaambia basi mkae hapo mpaka nirudi. Unashangaa wa mabinti wametoka, wameenda mtaani, akirudi anakuta wote wanatapika. Mmenielewa? Mmenielewa? Mbona mjasema amen kama mmeelewa nimesema nini? Anakuta wote wanafanya nini? Mbona mnatapika? Huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu. My God. Jesus. Anakwenda anawaambia twendeni hospitalini tukajue zaidi, maana nimeshaelewa kitu hapo. Akifikisha huko wanasema mimba, mimba, mimba. Alafu anawatafuta wanao waliowapa mimba, unakuta wako Tarime mjini na mtu ametoka kwa Kihogoma. Kwa hivyo kulinda watu sio kufungia ndani. Kulinda watu sio kujifungia ndani. Wafundishe kweli, waambie ukweli, waeleze namna maisha yalivyo, alafu waachie waende paka mjini, watembee paka mwisho wa mji. Hao wakijilinda utajua ni watu timamu. Kujilinda kunafaa katika imani. Nani amenielewa? Haleluya. Lakini kuna wazazi wamekuza watoto kwa kuwaeleza kweli tangu wamekuwa, wanaofundisha ukweli, wanafundisha ukweli, wanawaachia wanatembea, wanakwenda paka Ulaya, unakuta hawaleti mimba nyumbani kwa sababu walifundishwa namna ya kujilinda. Lakini wale wamefungiwa kama kuku, akishapata mahindi ya jirani anakula yote. Mmenielewa? Amen. Nimesema mfano, sio kama nazungumzia mabinti, nazungumzia mfano wa kujilinda katika imani. Ukifungiwa unashindwa kujilinda. Ndio maana nimwambia pastor siku moja kwamba ukitaka kujua hawa watu ni watu wenye akili humu ndani, wameokoka, wana Yesu, wameelewa mafundisho yako, wewe wafundishe, alafu waachie watembee. Hata makanisa wakitaka kwenda yote waende. Kama mtu akishawishiwa akabaki huko akahamia, jua hiyo ni boya lilienda huko. Imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini atakayerudi aseme kwamba pastor, nimefanya ministry, nibariki tena niende tena maana nyingine. Unajua huyu ana akili, maana ameenda na hakuna mtu aliyemchukua. Ni mtu mwenye ufahamu, amejilinda na safari yake na ameenda, amefanya huduma, amegeuza. Lakini ukisikia ameenda akashawishiwa na vineno, kaa hapa tutakupa mpaka kijana mzuri akuoe hapa, ujue huyo mental case. Haleluya. Mbona msemi amen? Mbona msemi amen? Kumekwendaje? Baraka, uko hapa au unasoma ya kwako? Maana mimi naona angalia picha tu. Unasoma nilichokuwa nasoma. Fungua hapo ulipokuwa unasoma. Niambie. Unaona wewe? Yaani hayuko hapa, yuko tu anafanya tu vya kwake, ananesa tu hapa. Haleluya. Sikilizeni. Imani inalindwa. Anasema namba ya ngapi? Ya pili kule kuilinda imani takatifu. Tunaanza kipengele kingine ndani ya hiyo. Tunamaliza kuandika. Andika kinachofuata. Maana kwamba kuilinda imani takatifu tuliyopokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, Yuda 1:20 hadi 23. Tunaanza kwa, yani mambo yafuatayo ndio yanafanya ili ulinde imani. Kujijenga katika imani iliyo takatifu sana. Andika hivyo. Kujijenga katika imani iliyo takatifu sana. Utailinda imani kwa namna hiyo. Naomba unisikilize na unielewe vizuri kwa sababu imani sio yai. Imani ni kitu kingine. Nimesema kujilinda kunatokana na mambo haya, kujijenga katika imani iliyo takatifu sana. Sasa ukisikia imani ulionayo haikukatazi dhambi, hiyo imani sio ya kweli. Amen. Haleluya. Lakini imani ya kweli inatufundisha kuiacha dhambi, inatufundisha kuishi maisha matakatifu, inatufundisha tuache uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, masengenyo, fitina, usuda, hasira, ghadhabu, maneno machafu, masengenyo na vitu vya namna hiyo. Kama imani ulionayo haikukatazi hayo, sio imani takatifu, ni imani chafu, wala huhitaji kuilinda. Amen. Lakini imani yako lazima iwe takatifu, inakuzuia kuzini, fanya uasherati, ukahaba na mambo mengine yote, udanganyifu, hila, hasira, ghadhabu, kuua, matukano. Ikikuzuia hiyo imani, basi ujue imani yako ni takatifu. Hakikisha imani ulionayo inakufanya uishi maisha matakatifu. Hiyo ndio imani itakufanya ujilinde. Hiyo imani hiyo ndio ya kujilinda nayo. Anasema jijenge katika imani iliyo takatifu sana. Namba ya pili, kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wakianza kuomba Akisema tu Baba katika jina la Yesu, anaanza kukumbuka namna waliokuwa wanagombana na jirani. Nani amenielewa kufika hapo? Sema tu Baba kwa jina la Yesu. Unaanza kuona mlivyokuwa unapigana na jirani, unarushana maneno. Una stop kuomba. Unaangalia video kwanza, alafu haya Baba wewe ni mfalme tena. Tena unaangalia video nyingine. Ujue tatizo lako unaomba katika mwili. Ndio maana ufalme wa giza unaingia kwenye fahamu, unakupa mtandao mwingine. Ni kwa sababu hauko rohoni. Ukiwa rohoni unasahau vitu vyote, unakuwa kwa Baba mwenyewe. Unaomba katika Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu wanashindwa kuomba ni kwa sababu wanaishi maisha machafu. Sasa sikiliza, ukitaka kuilinda imani yako, omba siku zote katika Roho Mtakatifu. Ingia kwenye maombi, jitakase. Uwe msafi katika roho, katika fahamu, katika moyo. Baada ya hapo, endelea kuomba, endelea kutamka maneno, endelea kumtukuza Bwana, kumuinua, kumbariki. Utakaposogea baada ya muda, utasikia unaanza kupenya ulimwengu wa roho. Utaanza kuomba katika roho. Aidha ni katika lugha za Roho Mtakatifu, katika kuugua na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaomba katika Roho Mtakatifu akuongoze kuomba. Watoto nao jamani, msaidie huyo. Yaani huyo anataka huyo anataka kukaa, huyo aliyesimama anataka akae hapo hapo. Msaidie. Msaidie akae kwingine. Wacha yeye aliyekaa akae. Mwache huyo aliyekaa. Si ndio wanapigana? Tumia hekima. Mrefu ndio mtoe hapa. Ukishamtoa huyo umesuluhisha kesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike. Haleluya. Omba katika roho. Ni njema kwa sababu hautakumbuka unakula ugali. Kuna watu akianza kuomba hata akifunga analetewa wali huko amefumba macho, alafu anaanza kula akiwa anamfunga. Alafu baada tu piga kijiko kimoja ndio unashtuka ulikuwa unaomba. Hivi kumbe niko kwenye maombi. Alafu kishtuko unasikia tumbo limevimba, unaenda nyumbani unaumwa. Wamekuweza wakuu wa giza, maana unakula kwenye maombi. Ndio maana yake. Sasa ni vizuri uangalie. Kama unaanza kuota vitu vya ajabu ajabu wakati unaomba, bado hujaanza kuomba rohoni. Omba mpaka visionekane. Maana yake umeanza kuomba katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mkianza kuomba mnakumbuka dhambi mliyotenda mwaka jana. Hivi mwaka jana nilifanya kitu fulani, nilisamehewa kweli? Alafu unakumbuka na huku unaomba. Alafu baadaye unashtuka unasema, sio niache maombi niende nyumbani kwanza. Umeshaahirisha maombi. Ni kwa sababu umekumbushwa dhambi. Kukumbushwa dhambi ina maana kwamba haujaingia rohoni bado. Ni lazima kuomba ukiwa katika roho. Sipendi haya maombi ambayo unakuta watu wanaomba wanasinzia, wanalala. Unasikia mtu anasema hapa mpiga magoti hapa. Si mnaelewa haya mambo eti? Anapiga magoti hapa anasema yeah, yes, yeah, yeah, yeah. Hamjasikia humu ndani kwenye semina? Watu wanaomba hivyo, si ndio? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Sasa unajiuliza huyu hivi anaomba au anapandisha mapepo? Niambeni tu kweli, hapa hamjasikia hata mmoja wenu, hata kwa jina mnaweza mkataja, si ndio? Unasikia Yesu Baba katika jina la Yesu. Yaani sasa unauliza huyu hivi anaomba anapandisha maroho. Samahani, acheni haya mambo ya kuomba mwilini, ombeni katika Bwana Yesu asifiwe. Au unakuta mtu mwingine kabisa amejilaza pale. Sasa kuna system za kulala. Amejilaza pale, unasikia ameenda pale anaanza Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni wewe. Oh. Hey. Alafu anashuka tena anaanza kuomba. Unajua huyu mtu akili hizi, hakuna roho hapa, akili. Wangapi mnaomba hivyo? Samahani. Na mshakutana na hali hiyo, tuwe tu wa kweli. Tutahamia rohoni kuanzia leo. Sasa ukiwa hapo karibu anaweza akupiga na ngumi, maana akishtuka anaruka. Hey, amekutandika kidogo.